Tukutane Mbagala Zakhem. Leo ni siku nyingine tena.
Mbagala.
E bana, leo tuko Mbagala na kama kawaida Mbagala kuna talent nyingi sana. Leo bana nimekutana na Hip Hop Boy. Last week tulikuwa naye kwenye Dala Dala Beats akiwa na management yake na amekuja kushow love kwenye uwanja wa Zakhem Mbagala. Jamaa anaitwa Lil. Sasa nataka kujua anaitwa Lil nani, Lil nani? Hebu msikilize huyu hapa. Niaje niaje?
Eh bana, kama kawa.
Kama kawa.
Show kali.
Unaitwa Mbagala Finest na hii Mbagala ndo territory yako. Hem, tuambie kidogo kuhusiana na Mbagala.
Bana, Mbagala is my home. Kwanza naitwa Lil Chaves, ya nafahamika kama Lil Chaves, natokea Mbagala. Ya Mbagala ni sehemu fulani hivi kuna nyomi jingi, you feel me? Ya Mbagala ni sehemu fulani imechangamka, as you know, unaona hata hapa Magic imeweza kushonesha watu kwa sababu hata hivyo kuna watu wengi Mbagala kama unavyoona pia. Yeah.
Hebu niambie kuhusiana na game hip hop. Unafanya hip hop Mbagala, tumezoea Uswahili, mnanda na singeli. How do you feel huku kuniaje wana respond?
Eh bana, respond ni kubwa sana, yani huwezi ukaamini. Hadi namshukuru sana Mungu. Watu wanapokea sana vizuri mziki wangu, wanapokea vizuri sana. Nadhani hata hivyo mziki unakuwa vizuri, unakuwa sana kwa hata watu mtaani wanasikiliza mziki mzuri. Kwa mimi nashukuru Mungu amenipokea vizuri mtaani. That's a blessing, bro.
Uko live leo. Tuambie kidogo kuhusiana na movement zako, nini plani kuhusiana na mwaka huu 2023? Washikaji wategemee nini by the way?
Honestly. Plani ni nyingi, honestly, plani ni nyingi. Tuko kwanza mwaka huu tulikuwa tuna plan ya kutoa ngoma back to back. Kwa sababu tulikuwa tuna plan za kutoa album, lakini album as you know ina process nyingi, yani huwezi ukakurupuka tu from nowhere ukaachia album. Kwa hiyo tuko na process ya kuachia ngoma back to back single. Yeah, hiyo ndo plan ya kwanza mwaka huu kwa sababu kuendana na financial situation that we have.
Au sio bana? E bana, mimi na washikaji zangu bana tulikuwa tunataka utukumbushe track ambazo tayari ushazifanyia release.
Bana, mpaka sasa niko na ngoma tatu. Ngoma ya kwanza inaitwa Mkate, nimeachia mwaka 2019. Ngoma ya pili inaitwa Haijawahi, nimetoa mwaka jana, yes. Ngoma ya tatu ni hapa Mbagala ICON ambayo ni number 1. Hii ni series ya mziki wangu wa hip hop. Kwa hiyo tumeanza na 1, soon tutafuata na nyingine na nyingine. Yeah, that.
Bana, Channel 10, Channel 10 Plus, stay tuned. Lil Chaves tumefanya naye kitu hichi hapa, so unaweza kupita kwenye account yake Instagram Lil Chaves na utakutana na ngoma nyingine kibao. Stay tuned.